Kina wajibu wa kuelimishwa na jumlisha 255 ndani ya sauti moja, unaweza kusema one voice. Leo tunazungumzia elimu ya mpiga kura. Tukiwa tunatathmini kidogo, 2010 watu waliojiandikisha ni milioni 20, lakini waenda kupiga kura ni milioni 8 tu. Mwaka huu tuliojiandikisha ni takriban milioni 22. Swali linakuja, je, unadhani watu tuliojiandikisha na tupata hamasa katika michakato mbalimbali ya upigaji kura, hususan sisi vijana, tutaenda kupiga kura ifikapo Oktoba 25 kwa asilimia 100? Wewe na mimi tuungane tuangalie vijana wenzetu wanasemaje. Karibu. Nimekutana na brother hapa anacheza ni pool, lakini tutaongea naye. Brother, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani tafadhali?
Naitwa Hussein Kawanga.
Hussein Kawanga. Tufanye tathmini kidogo. 2010 watu walioenda kujiandikisha ilikuwa ni milioni 20 na watu ambao wakapiga kura ni milioni 8 tu. Mwaka huu 2015 watu tuenda kujiandikisha ni takriban milioni 22. Sasa swali ni je, kwa wewe unavyodhani hawa mwamko wa vijana hususan katika kwenda kujiandikisha kupiga kura na tukitathmini katika kujishirikisha kwenye mambo mbalimbali ya uchaguzi, unadhani mwamko huu unaweza ukafanikisha vijana wakaenda kujitokeza kupiga kura 2015 Oktoba hii?
Kwa mwamko wa mwaka huu vijana wengi sana watajitokeza sana kwenda kupiga kura. Watajitokeza kwa sababu vijana wengi wamevutiwa na sera za viongozi wanaozitoa majukwaani kipindi cha kampeni kama hiki.
Sasa wewe binafsi nini kitakushawishi uende kupiga kura Oktoba 25?
Mimi binafsi yangu Oktoba 25 kitu kikubwa sana ambacho kitachonishawishi nikaende kupiga kura kutokana na sera za viongozi wanazotugea kwamba kutakuwa na elimu bure na baadhi ya vitu vingine ambavyo zinaendelea kutuahidi. Ni kitu ambacho kikubwa ambacho kimenivutia niende kupiga kura.
Kwa hiyo hutojali zile foleni nene na nini, lazima uende kupiga kura?
Binafsi yangu mimi sitoweza kujali foleni aina yoyote, kwamba nitajitahidi tarehe 25 na hisi itakuwa siku ya Jumapili, niamke saa 11:30 ili kuweza kuwahi foleni, na nitahakikisha hata kama foleni watu watakuwa wameniwahi vipi, nahakikisha kwamba nikae mpaka zamu yangu ifike na niweze kupiga kura, kwa sababu kura ni haki yangu ya msingi.
Swali hilo ni gumu kwa sababu wakati watu wanajiandikisha kwenda kutafuta vitambulisho vya kupiga kura, asilimia kubwa ya watu wengine walikuwa wanasema wanataka vile vitambulisho kwa sababu ya kupata zile shida zao binafsi, za kama mtu anataka kwenda benki, anataka kuchukua mkopo na nini. Kwa hiyo kujua kwamba asilimia iliyojitokeza kwa sasa ya milioni 24 au milioni 22 point ngapi, kwamba asilimia hiyo wote ndio watakao kujitokeza siku ya kupiga kura ni ngumu, kutokana na kama hivyo maneno ya rumors ambayo yametokea mitaani, wengine wanasema wanahitaji vitambulisho kwa shida zao binafsi. Kwa hiyo ni swala inawezekana hilo ni swala gumu sana kujua kwa wakati huu kwamba watu hao watakuwa wamejitokeza kwa siku hiyo.
Kwa kipindi hiki kwa kweli vijana tumebadilika, na natumaini kabisa ifikapo Oktoba 25 wengi tutaenda kupiga kura kwa sana.
Wewe binafsi utaenda kupiga kura na ni kwa nini? Vitu gani vinakufanya uende kupiga kura?
Mimi binafsi kama Mtanzania na mwenye uchungu na nchi yangu nitaenda kupiga kura, na sababu inayonifanya niende kupiga kura, nataka nikachague kiongozi ambaye naona hatanifaa kwa mimi kama kijana.
Mimi kama mimi nimejiandikisha na kupiga kura, nitapiga kura kwa sababu mimi mwenyewe ninaye kiongozi ambaye nampenda na nahitaji nimchague.
Mambo gani au vitu gani, tuseme ilani, sera ambazo wametamka viongozi mbalimbali wanaogombania nafasi ya urais, unaohisi kama mimi kabisa ningeenda kukipigia kura kitakuwa kimenisaidia?
Chama ambacho nitakipigia kura kusema kweli, rais ambaye nitamchagua mimi ni yule ambaye amebase sana kwenye masuala ya elimu, kwa sababu elimu yetu sisi wa Tanzania iko chini sana na uchumi wetu kiujumla ni kwamba uko chini sana, lakini siamini kama sisi ni maskini kiasi hicho. Kwa naamini kwamba elimu duni tulionayo ndio inatusababisha sisi tunakuwa nyuma kimaendeleo.
Ni vipaumbele ambavyo kijana mwenzangu amevizungumzia kama elimu, uchumi, ni vitu ambavyo vinamsukuma yeye kwenda kupiga kura Oktoba 25. Wewe kama kijana mwenzangu, ni vitu gani vinakusukuma kwenda kupiga kura Oktoba 25? Hasa ukizingatia ni kutoka katika mchakato huu wa kupiga kura. Mimi na wewe tuungane Oktoba 25 kwenda kupiga kura. Jina langu naitwa Angela Francis, unaweza kaniita Angie, ndani ya sauti moja, yani One Voice.